Kesi dhidi ya Ruto na Sang ikisubiri kuingia kipindi cha utetezi, kizaazaa kilichoibuliwa na ufichuzi wa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria sasa kinaonekana kupata nafasi katika mahakama ya ICC. Nafasi ya Kuria katika kesi hii ikibainika kufuatia barua pepe iliyopatikana na Citizen Nipashe, ambapo mawakili wa Ruto na Sang wanataka kukutana naye Kuria kuhusu ushahidi huo kwa madhumuni ya kumworodhesha kama shahidi wa utetezi. Kuria akiwa radhi kufanya miadi na mawakili hao wiki ijayo kwenye majengo ya bunge, na akieleza bayana kuwa hakuwa na pingamizi yoyote kuhusu kuwa mmoja wa mashahidi wa upande wa utetezi. Mawakili wa Ruto na Sang wakionekana kuvutiwa na ushahidi wa Kuria kutokana na madai kuwa alihusika katika sakata ya kuwasaka na kuwahonga mashahidi kusema uongo, swala ambalo mawakili wawili hao wamekuwa wakisisitiza mahakamani. Ushahidi wa Kuria utakuwa na umuhimu iwapo mahakama ya ICC itaamua kuwa kuna kesi ya kujibu, na hivyo basi sharti upande wa utetezi uwasilishe mashahidi watakaopinga ushahidi uliowasilishwa na Bensouda kuwahusu Ruto na Sang. Swala hili limeibua tetesi kuhusu uwezekano wa Kuria kufunguliwa mashtaka na mahakama ya ICC kuhusiana na kuhitilafiana na mashahidi.
Despite my persistent efforts and those of my committed team to advance the cause of justice in Kenya, in this instance, those who have sought to obstruct the path of justice have, for now, deprived the people of Kenya of the accountability they deserve.
Matukio haya yanajiri wakati ambapo kamati maalum iliyokuwa ikishughulikia ajenda ya kongamano la mataifa wanachama wa ICC litakalofanyika mwezi ujao likipuuzilia mbali ombi la Kenya kutaka swala la kukubali taarifa za mashahidi waliojitenga na kesi lijadiliwe katika kongamano hilo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.